Mwarabu Fighter. Mwarabu, inakuwaje?
Bomba kabisa.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu kama unavyoona.
Wanasema Mwarabu Fighter sasa hivi amekuwa faza sana.
Ya, ni fadha kweli kwa sababu mimi na watoto watatu na familia kubwa na watu wengi wananitegemea. Kwa hiyo mimi ni fadha tokea zamani, sio sasa hivi. Ya.
Kufungua darasa kwa watu wako ambao watu ambao wanahitaji kufanya mazoezi ya sasa ya gym. Ile imekeaje na inaendeleaje sasa hivi?
Mambo yanaendelea. Mambo yanaendelea. Maana mimi nina timu kubwa tunafanya nao kazi. Ya, mimi na ofisi na kampuni. Kwa hiyo na watu tunafanya nao kazi. Ya, lakini vile vile ni balozi wa Asas. Kwa hiyo hapa leo nimekuja kwa ajili ya jambo la Asas nikiwa kama balozi kwa ajili ya Half Marathon ya tarehe 7 mwezi wa 8 Iringa, ndio imetufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo hapa nimekuja kwa ajili ya ubalozi wa Asas.
Tutakuona na wewe kwenye hiyo issue ya kukimbia.
Ya, mimi kama balozi lazima niwepo, maana yake mimi ndio mwakilishi mwenyewe. Ya.
Bwana, ni moja kati ya bodyguard ambaye sasa hivi tunakuona huko na master wengi sana. Nimekushuhudia mara kadhaa kadhaa hapa karibuni na kuona na Nandy, mara na Kiba, mara na nani. Hii imekaaje?
Wao wengine ni kama family, ukiangalia kama Kiba, Kiba ni family ya Asas na mimi ni family ya Asas. Kwa hiyo mara nyingi sana tunakutana kwenye haya mambo, lakini kwa sababu mimi tayari nishajulikana ni mlinzi na ndo kazi yangu iliyonifikisha hapa nilipo. Kwa hiyo star yote nitaonekana naye, lazima nitaonekana namlinda, lakini siwezi kukataa kazi yangu. Lakini wengine nakutana nao kwenye swala letu la ubalozi kama unavyoona.
Lakini sio kazi kama ambavyo wengine wanasema.
Ya, ni napokutana na watu wa design hiyo nakutana nao sehemu ambapo tunakuwa kiwakilishi, tunapowakilisha kampuni fulani na mimi nikiwa kama mmoja wapo. Kwa hiyo lazima tuwe pamoja, lakini kutokana na kazi yangu ndio ilinifikisha hapa na watu kunitambua hivyo. Kwa hiyo kila watu wanaona nayo wataamini namlinda, na mimi siwezi kuikataa kazi yangu, naifurahia, naipenda, ndio ilinifikisha hapa nilipo. Ya.
Nje na bodyguard Mwarabu Fighter ana mishiga zingine mjini, maana imekuwa ni watu ambao pia watu wanatamani kufahamu, watu ambao wanamfahamu Mwarabu tofauti na bodyguard. Kuna issue gani ambayo Mwarabu anayo nyingine mjini?
Nafanya vitu vingi, ndio kama hivyo unavyoona, mimi ni balozi wa kampuni kubwa na bado kuna makampuni mengine yananiendea kuwa balozi. Kwa hiyo tofauti tu na kulinda watu, lakini nafanya vitu vingine ambavyo vinaniongezea kipato. Na ndio maana unaona naishi kama nilivyo sasa hivi unavyoniona. Na afya njema, nafanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hili.
Tunaona wasanii lakini pia baadhi ya watu wengine wanafungua makampuni ambayo yanakuwa ni makubwa sana, lakini tunaona kwa upande wenu ma bodyguard huwa mnapanga kufungua vitu, kuvianzisha labda gym mara nini, lakini baada ya hapo tunaona haviendelei kama ambavyo vinaendelea issue zingine ambazo wanaifanya watu wengine. Hii inasababishwa na kwa nini kwenye hasa hasa nyie ma bodyguard?
Labda sijui, lakini sio kwa upande wangu. Kwa upande wangu vitu vangu nafanya vinaenda. Sijui labda unaongelea kwa nani. Ila kama unaongelea mimi naamini vitu vangu vinaenda, na ndio maana mpaka leo umenifuata na kunioji, kunijua nikoje. Sawa wewe?
Nilisikia kuna kampuni ya ulinzi mzee wangu.
Pamoja sana. Ndio shughuli zangu. Okay.
Bwana, mimi nikuulize la mwisho Mwarabu. Sasa hivi watu wamezungumzia sana swala la Rolls Royce ya Diamond Platnumz. Wewe ni mtu ambaye ulifanya naye kazi zamani. Hii swala kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje? Sababu wapo ambao wanasema kwamba ile sio yake, wengine wanasema kwamba mshikaji amechukua Dubai, sio mpya kiwandani. Wewe umefanya kazi na Platnumz kwa muda mrefu sana. Kuna kitu ambacho unaweza ukizungumzia hapa. Unahisi kuna kitu gani ambacho kipo ndani yake ambacho wewe unacho?
Siwezi kuliongelea lolote kwa sababu sina ukaribu wote kwa sasa hivi na Diamond. Kwa hiyo sina uhakika na sina uwezo wa kuliongelea lolote swala hilo.
Lakini huu unasema huna ukaribu, lakini mimi kadhaa kadhaa huwa nashuhudia mnapiga story.
Bana pamoja.
Mjomba, huwezi kuzuia watu kusema, huwezi, kwa sababu watu ni wengi, tuko milioni 60. Huwezi kuzuia midomo ya watu 60 kuzungumza. Na ukifanya utafiti, watu wengi ambao wanazungumza vibaya ni watu ambao wananizunguka, watu ambao wananifahamu, watu ambao wananijua, wamefungua fake account kwa ajili tu ya kukutaka. Lakini sasa mimi ni mwandishi, mimi nacheza na maneno, yaani mimi shughuli yangu ni maneno. Kwa hiyo nikiona sentensi pale, najua hii sentensi inamaanisha au hii sentensi imetoka tu ya chuki. Kwa hiyo haiwezi kunipa shida, kwa sababu falsafa yangu mimi naishi kwa maneno. Maneno ni sehemu yangu ya maisha. Hata hizo nyimbo unazoona na rekodi ni maneno, na rekodi naweka kwenye CD. Kwa hiyo swala la watu kusema, hakuna mtu anaweza kunizidi mimi kwa maneno, sitaki tu kusema. Kwa hiyo chuki na mambo kama hayo yasikupe shida sana, yasitoe shida na watu wasinionee huruma, kwa sababu ni sehemu ya mafunzo, kwa sababu mtu anaposema kitu anakuwa amekusaidia katika Inakuwa ni kama darasa kwako. Kwa hiyo unaona okay, kumbe iko hivi, basi nirekebishe hapa. Kwa hiyo hawa watu tunawahitaji, lakini hii ni toka historia. Mitume yetu imepigwa, imetukanwa, imesemwa. Mimi nani nisitukanwe na kusemwa? As long kwamba kile ninachokifanya mimi nakiamini na kile ninachokifanya nakijua kwamba kina faida na kinaleta matokeo, mimi siwezi kuumia wala kulalamika mjomba.
Naamini mjomba utakuwa umepitia changamoto nyingi. Miongoni mwa mambo ya kusemwa, mtu kuonea chuki kutokana na mafanikio yako, hii inakuwa ni issue ndogo kwako. Kwa vijana ambao wamekuwa wakiingia kwenye game na wamekuwa wakipata mafanikio makubwa kutokana na sanaa wanaofanya, jinsi wanavyopata hizi chuki, na lipi la kuambia?
Sijui mafanikio wewe unayapima kwa kiwango gani, kwa sababu mtu unaweza ukahisi labda ukiwa na gari, ukiwa na nyumba ni mafanikio. Mafanikio ni kuwa na good, yani kuwa na mahusiano mazuri na jamii yako, watu wanakuzungumzia vizuri sehemu kubwa, sehemu ndogo wanaweza kukuzungumzia. Vitu hivi vipo, fedha, hata ukifanya ujambazi unaweza kupata na ukanunua kitu. Kwa hiyo mimi mafanikio naomba tuyaweke kwamba sio watu kuwa na nyumba, kwa sababu nyumba zinapitwa na wakati, magari yanapitwa na wakati. Unaweza ukawa na magari mengi lakini huna heshima. Unaweza ukawa na nyumba nyingi lakini huna nidhamu. Unaweza ukawa na kila kitu lakini watu hawakuzungumzia vizuri. Siwezi kusema hayo ni mafanikio. Wewe ni mtu tu ambaye unaishiishi tu. Kwa mafanikio kwangu ni mtu kuwa na mahusiano mazuri na jamii yake, kwa sababu mimi nikisema nianze kuorodhesha miradi na nyumba, magari niliyokuwa nayo, vitu nilivyokuwa navyo, nikisema ni print account yangu statement pale benki niweke hadharani, watu wanaweza wakashtuka. Lakini je, nitakuwa nimesaidia watu au nimetaka kujiproud na kutaka sifa? Lakini kwa sababu dunia inataka hivyo, nafikiri iko wakati sasa itabidi nianze kuweka vitu vyangu na mimi hadharani ili tuende sawa sawa.
Okay, haufikiri mjomba kwamba mashabiki ambao wamekuwa wakikufuatilia siku zote na ambao wamekuwa wakikusupport wanahitaji kuona mafanikio yako? Mjomba, unaendesha gari la thamani, maybe V8, Rolls Royce, huoni kama kuna umuhimu?
Mjomba, hiyo gari yangu ni V8, ni zaidi ya milioni 150 hapo nje. Kwa hiyo lakini sijawahi kujiproud kwamba na V8 gari naoendesha. Sio hiyo tu, gari zangu zote mimi ni kali, zote ni nzuri, lakini hazijawahi kuwa sehemu ya kujivunia. Hiyo ni sehemu ambayo nafsi yangu inafurahi, inaendesha gari kubwa ya juu na enjoy. Lakini nikitaka niseme ni hii ndio gari ambayo naweza kufanya hivyo. Mjomba, nafikiri ifike wakati sasa nianze kufanya hivyo ili tupunguze maswali kama haya.
Okay, pia mjomba, kuna kitu ambacho kidogo kuna mitandao ya kijamii tulikiona, na si moja ya utamaduni wako, si moja ya lifestyle yako siku zote ambayo tumekuwa tukizoea. Aliyekuwa meneja yako Mwijaku tuliona pia ulipishana naye kauli. Chanzo kilikuwa nini?
Mwijaku swali la Mwijaku nimelikataa mara nyingi. Swali la Mwijaku nimelikwepa mara nyingi, lakini naona swali linakuja sana. Hebu naomba nijipange niwe naanza kujibu swali la Mwijaku, lakini kwa sasa hivi naomba nisijibu kwa sababu kwenye mitandao hiyo hiyo watu wamenishauri niachane kuzungumzia habari za Mwijaku, nisizungumzie kutokana na hadhi na heshima niliyokuwa nayo. Nikifanya malumbano na mtu ambaye amekuwa na meneja wangu kwa muda mrefu inakuwa sio sawa, na kama namvunjia heshima yeye, lakini ananivunjia heshima mimi. Lakini nitajipanga, nafikiri kuna haja kuielezea ajenda ya Mwijaku, nitafanya hivyo.
Lakini bado mnafanya kazi kwa pamoja.
Sina shida na Mwijaku, sina tatizo na Mwijaku.
Okay, mjomba, naomba tumalizie kwa hili hapa. Imeonekana mziki pamoja na sanaa sasa inalipa. Kuna baadhi ya wasanii wananunua hadi magari ya bilioni 1. Mfano mzuri naweza tukamtaja mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwako mziki umekulipa kiasi gani? Na unazungumzia hatua Diamond Platnumz kununua Rolls Royce?
Ya, mimi nampongeza, ni hatua kubwa. Kanunua gari ya kifahari, ndo roho yake inataka, na hata ukiangalia kwenye mitandao wanasema ile ndio moja ya ndoto yake kuendesha Rolls Royce. Kwa hiyo ametimiza ndoto yake. Kwa hiyo kwa nini nisifurahie mtu anapotimiza ndoto yake? Kwa sababu kila mtu ana struggle kwa ajili ya jambo fulani. Yeye ame struggle ili aendeshe gari ya thamani ambayo ameiendesha, na inaonekana sijui katika Afrika wanayo watu wasanii wawili au watatu. Kwa hiyo ameachieve ndoto yake. Kwa hiyo kila mtu apiganie ndoto yake itimie na jamii yake. Kwa sababu mimi nikisema nianze kuorodhesha miradi na nyumba, magari niliyokuwa nayo, vitu nilivyokuwa navyo, nikisema ni print account yangu statement pale benki niweke hadharani, watu wanaweza wakashtuka. Lakini je, nitakuwa nimesaidia watu au nimetaka kujiproud na kutaka sifa? Lakini kwa sababu dunia inataka hivyo, nafikiri iko wakati sasa itabidi nianze kuweka vitu vyangu na mimi hadharani ili tuende sawa sawa.